Hi everyone, welcome back to my channel. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my channel. In case it's your very first time here, make sure you subscribe, like the video, leave a comment, tell me what you think about my video of today, and just make sure you hit the notification bell so that anytime I upload, you'll be notified on time. So, kuhusiana na hii story ya Liz, you remember the time alikuwa amefikishana na Oga Obinna kotini, alikuwa amesema atamshtaki ati amemuibia 2.5M with some resources, that is fixed, as it assets, yeah, za kwake nyumbani, na akaweza kupelekana sana sana na Oga Obinna, ambapo alikuwa anaingilia demu wa Facebook eti amemuibia bwana. Heish, mambo inachemka huku kwa mtandao bana. You don't believe this. Hey, mambo imekuja kuwa noma sana. 'Cause Liz sasa anatisha na that is Oga Obinna, anamtisha ya kwamba alifanya wakakosana na demu wa Facebook, which is ni yeye tu alikose, of course. Nyi wenyewe mnaweza guarantee this. Ni yeye mwenyewe alijiletea hizi maneno according to kuekelea Oga Obinna eti alimuibia vitu zake, na anajua vizuri sana Oga Obinna with demu wa Facebook a couple. Ooh, this is so interesting. You guys, if you have not subscribed to this channel, I don't know what you are waiting for, because mambo ni ya moto, mambo ni ya moto, a hot tea. So Liz anaweza kuingilia Oga Obinna akimwambia ya kwamba ati alifanya wakakosana na demu wa Facebook, which hawajawahi kuwa friends. Hawajawahi. You remember the time alikuwa anaambia demu wa Facebook arudishe gari, it is not belonging to her. Akamwambia arudishie Oga Obinna gari yake, na eti mali za Oga Obinna ni zake bado. Haish. So you guys drop your honest opinion. For me, I'm out. Bye bye.
Wow, listen.